Lengo letu sisi ni kujenga taifa, hatuna makusudio ya kuharibu taifa. Hilo jeshi la wananchi acha lilinde wananchi na lilinde mali za taifa na lilinde serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni sisi na mimi nikiwemo. Lakini jeshi huwezi kulishawishi na kulilazimisha likakilinde Chama cha Mapinduzi. Miongoni mwa wanaoumia hata jeshi pia linaumia. Wanaonumeka na kunufaika ni wale ambao uko nao kwa karibu. Wanajeshi wadogo wadogo kuchini pia wanaumia. Nikisema jeshi ni general, jeshi la wananchi, JKT, jeshi ndio hiyo, mpaka polisi ni jeshi. Sasa vitu vya namna hiyo, usiwe na uoga ya uchaguzi huu. Fanya mabadiliko, wananchi wachague kile wanachokihitaji. Leo wabunge wako huko bungeni, hakuna mbunge mwenye hoja ya msingi hata mmoja. Kila mmoja akitamka hili ndio, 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 anasahau hata kile alichotumwa na wananchi wake. Anakuja kuzungumzia kila jambo, mama, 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 mama nini? Usilewe na sifa hizo. Mabango yaliyojazwa barabarani humo ya kukusifia wewe, yale sio maendeleo ya taifa hili. Leo taifa hili mnasema kuna umeme unajengwa, bado kuna umeme wa kianzi, si kuna maji, kuna maporomoko kila aina. Mnasema mnakwenda kununua umeme nje. Sasa bado kuna wawekezaji. Kweli ni taifa ambalo liko namna gani? Tuna vyanzo vya mapato vya kutosha. Kwa mimi naomba, hebu kama CCM mmechoka, pisheni watu ambao wanaona taifa lielekee wapi. Na nyinyi wananchi mnaosikiliza mazungumzo yangu haya, tunakwenda kufanya shinikizo. Pindi tukishatoa tamko sote, shinikizo hata la maneno, hata kugomea uchaguzi ni sehemu ya shinikizo. Hatuende na visu, viwembe wala mabunduki. Sasa sijui uhalali wa uongozi huo utatokana vipi iwapo wananchi ninyi mmekubaliana kwamba viongozi tunaowachagua sio wanatuletea ambao wale hatukuwachagua. Kwa hiyo hii ndio mashinikizo, ni mojawapo kwa fikira zangu, lakini chama kinajua kitatoa moja wapo ya mashinikizo. Hata tukipiga kelele kwa vyama vyetu rafiki, nchi rafiki zilizopo Ulaya zinazojua nini maana demokrasia, vikagomea na kuleta fedha. Bajeti yenu yote taifa hili inaendeshwa kwa bajeti iliyokuwepo kutoka nchi za nje, wafadhili wanatoa. Sasa wakisema wagomee, mtaendesha bajeti moja mwezi mmoja, siku za mfano inakwenda kukwama. Ni sehemu ya mashinikizo. Kwa hiyo msiwe na hofu, hii nchi bado tutatengeneza amani. Mtakaoivunja amani ni nyinyi, Samia Suluhu Hassan ukiwa mwenyekiti, pamoja na hao waliokupamba chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na mtakaotengeneza amani ni nyinyi wenyewe. Kwa ilindeni amani ya taifa hili kwa kusikiliza wananchi wanataka kitu gani. Nimalizie kwa kusema Kyela, Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema Kyela, wanachama ninyi ndio wenye mamlaka ya kutengeneza suluhu ndani ya wilaya yenu. Tatizo la kuruhusu wale wanaotoka nje ya jimbo lenu, nje ya wilaya yenu, wanakuja kwa maslahi yenu, maslahi yao kuwagawa ninyi. Wakishawagawa wanafanya biashara, wanakwenda kwenye kundi miongoni mwenu, wanaomba tunataka nauli, mara si kitu gani, mnawapa. Wanatoka tena ingia kwenye kundi lingine nauli. Kwa migogoro yenu ndani ya wilaya Kyela mnaoitengeneza ni nyinyi mmeifungua na mmeikurubisha. Na hiyo migogoro kwa hawa wanaoileta ni biashara. Wanatengeneza fedha kupitia ninyi. Kuna miongoni mwa viongozi Chadema wanaamini katika migogoro ndo wao wananenepesha matumbo yao na kulea familia zao. Kyela, ilindeni Kyela yenu. Hata ingetokea chama rafiki kutoka Ujerumani, Uingereza, Marekani kikaja kikaleta suluhu Kyela, kama ninyi hamjaa pamoja, haiwezi kupatikana suluhu hata siku moja. Naomba kuanzia hili na kupitia hii, huyu Victoria Swebe awe ni mwenyekiti wa mwisho kumpelekea vurugu vurugu, ili chama Kyela iwe miongoni na miongoni mwa majimbo Chadema iliyoyaweka kipaumbele katika majimbo ya 5, 6, 10. Kyela imo, tukiamini Kyela ni nyepesi. Kyela tushakijenga chama, wanachama wako tayari na wananchi wako tayari kuipa Chadema. Sasa haya mnaokwenda kuyafanya itawafanya muwe mnaimba mwimbo tunataka ubunge, tunataka ubunge, alafu mwisho wa siku mkaukosa. Kaeni, tulieni, kaeni kwa pamoja, na kupitia hili sije likawayumbisha, jengeni Chadema Kyela ili iweze kuchukua nafasi za uongozi wa serikali. Asanteni ndugu waandishi wa habari kwa kunitembelea. Mimi niko hapa nashughulika na mifugo yangu. Umefika muda niwape chakula, naomba mnipe nafasi. Asanteni sana. Nashukuru ndugu mwandishi, swali lako zuri. Nipende kusema hivi, alikuwepo Dr. Slaa, aliondoka, leo namsikia karudi ndani ya chama, lakini chama hakikuwahi kuyumba hata siku moja. Chadema.
Kwa mara ya mwisho kabisa, wewe ukiwa ndani ya kanda hii umeona Msigwa baada ya uchaguzi akaondoka, umesikia Chadema imeyumba. Kwa hiyo wale ambao wapo mguu mmoja ndani ya Chadema mmoja nje ya Chadema, inawezekana wametumwa kuja kutusnitch wakiamini wana uwezo wa kuiangamiza Chadema. Pale wanapofikia hatua wameshindwa kuiangamiza, ndipo anaamua waondoke, warudi kule walikotumwa. Kwa hiyo huyu aliondoka hana madhara ndani ya Chadema, na hawa waliondolewa na huyu mwenezi wa Kyela hana madhara ndani ya Chadema. Kuna wanachadema wenye nafasi za uenezi zaidi ya 200. Kuondoka kwa huyo utasikia baada ya muda ambao walikuwa na kera naye watajiunga na Chadema zaidi ya 100, kwa sababu inawezekana yeye ndo alikuwa kiziba. Kwa hiyo katika hilo kwanza nimefungua neema ndani ya Chadema. Kaondoka kwa alikopo Wasira, wataingia wanachama 100. Ameondoka huyu wa Kyela, wamemuondoa wanachama, wataingia wanachama 100. Inawezekana kuwepo kwake watu walikerekwa, walikuwa taki kujiunga na Chadema kwa sababu walikuwa wanafanya uhuni. Kwa hiyo kupitia hayo ni milango mepesi ndani ya chama, na kiamini chama hiki na zaidi ya miaka 30.